Kweli kweli.
Bas, asante.
Naam, ni rasmi kuwa msanii toka Kenya Kevin Kioko alias Bahati amejiunga rasmi na chama kinachotawala nchini Kenya, United Democratic Alliance ama ukipenda UDA. UDA ni chama cha rais na leo si yeye peke yake Bahati amejiunga na chama hiki, bali pia wasanii tajika nchini kama vile Rufftone, KRG The Don na pia MC Jesse. Mratibu wa chama hiki pia ameweza kuzindua mashindano ya kubuni wimbo rasmi wa chama cha UDA na mshindi atatuzwa takribani milioni 2 za Kenya sawa na shilingi milioni 35 za Tanzania. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza nashukuru sana. Najua sijawahi ongea kutoka hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Niliona kivumbi na mnajua nilikuwa nalia sana hiyo pande ingine. Kila siku nilikuwa naamka naambiwa ticket nimenyang'anywa. Nikirudi hii side naambiwa step down. Nikienda hii pande ingine naambiwa nitapewa kazi. Sasa si mnaona ile kazi nilipewa ya kuimba. Na that's why nimefurahi sana kukuja hapa UDA kwa sababu hii ni chama ambayo inaamini vijana, ni chama ambayo inajua inaheshimu usanii, inaheshimu talanta. Na mimi najua Bwana SG, kwanza shukrani sana kwa kunialika na kunikaribisha. Mimi najua 2027 kwa mara ya kwanza UDA italeta mbunge kutoka Mathare. Na kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana nisilie, ndio naona nimekuja na bibi yangu control emotions na nini na nini. Lakini kitu kwanza nitasema sana, shukrani sana kwa rais wetu William Ruto, aliamini mwenzetu. Unajua huyu ni mwenzetu kabisa. Na ya ukweli kitu ambayo sijaisema mbele ya watu, kama kuna mtu ambaye aliniamini hata wakati nilikuwa nasema nataka kusimama kiti kwa mara ya kwanza Mathare, ilikuwa our dear president. Na mimi naonanga nilimwangusha sana. Unaelewa? Unajua hapo naweza sema nilikuwa kigeugeu. Na pia naomba anisamee kwa hiyo. Anisamee sana kwa hiyo. Na kutoka saa hii nimesoma, nimeelewa. I have learned and I'm happy to be back home as the prodigal son. So mtu asiyesema mimi nilikuwa wa kuzimia, hapana. Mimi ni mtu wa UDA damu. Asante sana.
Vile vile tu mnavyojua kwamba sisi kama chama jana tulikuwa katika mkutano wa wabunge wote na party leader wetu Rais William Samoei Ruto, na tukakubaliana kwamba tunaenda kubuni ile kamati ya kwenda kuwa na majadiliano katika bunge, the bipartisan committee in parliament, na tulipeana timu yetu ambaye mnaijua, na tukasema kwamba waende waungane na ile timu ya Azimio, waende wasemezane kwamba tupate suluhu kwa yale maneno ambayo yamewekwa mbele ya hiyo kamati. Na mnajua vizuri sana kamati hiyo imepewa mamlaka kuangalia jinsi ya kukua na ile panel, selection panel ya IEBC, kwamba Wakenya kupitia wabunge wao wajadili njia mwafaka ya kuchagua ile selection panel ya kuchagua wale makamishna wa IEBC. Sisi kama chama tumepeana terms of reference zetu ambazo zitakuwa limited kwa masuala ambazo ziko katika katiba yetu. Tunaenda kuongea masuala ambayo yako katika katiba na sio masuala yoyote ambayo yako nje ya katiba yetu. So tunasema kwamba ile kamati yetu ambaye tumeipatia mamlaka kwenye bunge, msimamo wa chama chetu ni kwamba waangazie masuala ambayo yako katika katiba. Nimeona wale wenzetu wa Azimio wameanza kulalamika, wanasema ati sisi tulichagua timu mbaya, tulichagua timu ambayo sio ya viongozi ambao ni sijui wanaita viongozi ambao ni wa nguvu. Tungependa kuambia Azimio kwamba kila mtu, kila coach Ana njia ya kupanga lineup yake. Sisi kwa ile hekima yetu tuliona kwamba wale watu ambao tuliwachagua ni viongozi ambao wanajiweza, ni viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi kama nyinyi vile mmechaguliwa na wananchi. So hakuna kiongozi ambaye ako na nguvu kuliko kiongozi mwingine. Hao viongozi wamepewa nguvu na mamlaka ya Kenya Kwanza na chama cha UDA kuenda kujadili maneno hayo na muwapatie heshima ambayo wanahitaji. Nimeona vile vile pia Azimio wamelalamika kwamba tumemchagua mjumbe wa Jubilee. Tungependa kusema kwamba hii ndio maana kamati hiyo inaitwa bipartisan. Tungependa vyama vyote vikue katika mjadala huo. Hii sio mjadala ya ODM na UDA peke yake. Tungependa vyama vyote, Wakenya wote waingie pale ndani. Ndiposa tunaita bipartisan. Na tuko na viongozi ambao wametoka pia katika muungano wa Azimio ambao wamejiunga na sisi. Azimio inafaa wajue kwamba katika katiba yetu tunapewa uhuru wa kukua katika political party ama political organization yoyote. Na basi wale wabunge wa Jubilee wako na haki kujiunga na sisi katika UDA na katika Kenya Kwanza. Na therefore yule mbunge ambaye tulimchagua katika ile kamati hako na haki kukaa katika hiyo kamati na kujadili masuala ya Kenya. Na kama Azimio walitaka na walikuwa they were genuine with Kenyans, wakuje tuanze kazi hiyo haraka iwezekanavyo. Nimesikia vile vile wamepanga kuanza kuwa na mikutano ya hadhara, sijui Kamukunji, sijui wapi. Tunawaambia mko na haki, muendelee kufanya hiyo mikutano, lakini sisi sasa hivi akili yetu yote iko kwa ile kamati ambayo tulipropose na nyinyi mkakubaliana na sisi, tuweke akili zetu zote kwa hiyo kamati, tutatue shida za Wakenya. Na mwisho ningependa kutangazia Wakenya kwamba chakula ambayo rais alikuwa ameagiza kutoka nje imeanza kuja nchini. Kule Mombasa tumeanza kupokea chakula, ile mahindi, sukari ambayo ilikuwa imeagizwa kutoka nje imeanza kuja, na wiki ijayo mtaanza kuona bei ya vyakula ikienda chini. So Wakenya wakuwe wapole kidogo, karibu bei ya vyakula inaanza kurudi chini, kwa sababu ile vyakula ambavyo tulikuwa tumeagiza kutoka nje kama serikali imeanza kushuka. Sasa wale ambao walikuwa wameanza kuvaa sufuria kwa kichwa, mutumie sasa sufuria kupika ugali, sio kuvaa kwa kichwa na kukimbia kimbia katika town zetu za Kenya. Mwisho ni kuzidisha tu kwamba tunawakaribisha, na vile vile tumesema tumekaribisha leo Mheshimiwa Bahati, Mheshimiwa Jesse na viongozi wote ambao wamejiunga kama wasanii na kama viongozi katika chama tawala. Tunawakaribisha katika chama chetu, na tumesema hawa viongozi wanaenda kuangalia haswa ile identification ya party anthem. Tunaenda kukua na wimbo wa chama chetu ambacho wimbo ambayo inaenda kutumika kama anthem ya chama chetu cha UDA. Na vile Rufftone amemwambia mshindi atapata milioni 2. Yule mshindi ambaye ataimba wimbo wa hii chama atapata 2 million shillings. Na tutakuwa pia na other categories ambazo hii kamati ambayo tunaenda kubuni inaenda kuambia kwa siku ambazo zinakuja. Asanteni.
Lazima itoshe, lazima itoshe.
Nifungie hizi kofia. Nifungie hizi kofia.
Kabisa. Yangu unajua.
Utavaa pia wewe.
Kweli kweli.
Bas, wapi? Asante. Asante sana. Acha nipatie mke wako bana.
Kweli, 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 kweli.
Yeye azitu.
Makeup ni pesa mingi, usiharibu.
Asante sana. Asante kabisa. Jesse.
Kidogo sana.
Kweli, kweli.
Hii ni ticket eh?
Asante kabisa.
Hatutafuti Asante sana SG.
Thank you. Haya, wapi? Njoo, njoo, njoo msanii. Kuja.
Unamaanisha?
Zote zote zote.
Tushavalisha kofia.
Ivalishwa msanii wa gospel.
Lakini tutaunda kofia special ya watu wa Rasta sasa.
Sasa hii haingii.
Sababu hii leta sawa tu.
Imeingia hiyo.
Sawa tu.
Bas, na Buga pia amesema mambo ichemuke na UDA, sio? Mambo iko sawa sasa, sio?
Unataka kusema kitu?
Naweza sema mambili matatu haya.
Haya, sema bana.
Unajua wanapenda kusikiliza sana mambo yangu. Halo, sema halo, unasemaga namna gani? Mambo ime? Halo. Mambo imechemka na unaona kweli imechemka kwa nchi. Tunafurahi kwa sababu ya nini? Mnakumbuka mapema niliwaambia tu tusianze kuvurugana kama vijana, tupatie serikali time, itatuita kwa sababu vile rais alichukua kitu, kulikuwa na vitu vingi anafaa kupanga, na chama yake kweli alisema haitatuacha sisi kama vijana, na alisema sisi wote tutaganga njaa na tutawacha kupigana, kwa sababu watu wanapigana ni kwa sababu ya njaa. So tutapata solution ya kila kitu tukisikiliza mwelekeo wa serikali, kwa sababu inakuwaga imepanga mambo mengi. Ni vile wewe ukiwa hapo unaona tu shida zako, lakini shida ziko kila kona dunia mzima, na watatusikiliza na watatupangia mambo. Na sisi, mimi msanii akipata family, jamii imepata, si ni ukweli? Kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, si ndio? We reflect what we get to the community. So sisi tutakuwa tuko sawa, mambo itakuwa imechemka kila kona, tutaenjoy maisha kama wasanii, familia zetu zitaenjoy, na kila mtu ambaye yuko kwenye creative space ataenjoy maisha, kwa sababu tuna managers, tuna team, kila mtu ako na timu yake kubwa kubwa, na kila mtu ako na familia yake. So mambo itakuwa best in the world. In the next 5 years I am sure Kenya itakuwa the best country in the world, na watu wengine wote watakuwa wakitaka kutengeneza nchi yao wanachungulia Kenya, ndio wana copy and paste kwa nchi yao. Na mimi kama Buga nawaambia with confidence kwamba niko hapa miaka 650, tupambane na nyinyi vizuri, chama ishike vizuri, ndio nchi ya Kenya iwake kabisa, si ndio? Mambo iko best in the world. Asante sana bwana SG.
Yes.
Rais, tuko na wewe mpaka mwisho, miaka 650, rais tuongoze. Halo, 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 mambo imechemka.
Thank you, thank you, thank you. Asante.
Shukrani.
Nikiripotia Ayo TV kutoka makao makuu ya chama cha UDA nchini Kenya, jina langu ni Ronald Sang.